Mungu Baba siyo kula wala kunywa, wala hauwezi kuwa mali ili msije kujivuna, wala hauwezi kuwa sura ili msije kujiremba, wala hauwezi kuwa dini ili msije kujidai, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake Mungu, nayo yote mtazidishiwa, sema Jehova Jireh. Bali utafuteni kwanza ufalme wake Mungu, nayo yote mtazidishiwa, sema Jehova Jireh.
Sema Bwana. Msisumbukie ya dunia, maana yote yanapita. Ufalume wake Bwana Yesu ni wa milele siku zote, haufananishwi nazo nyumba, maana hizo zavunjika. Haufananishwi na mavazi, maana yote yachakaa. Haulinganishwi navyo vyeo, kwa kuwa vyote vinapita. Ukimpata huyu Bwana Yesu, hakika umepata vyote. Thamani yake ni kuu mno kuliko dhahabu na fedha. Thamani yake ni kuu mno kuliko dhahabu na fedha.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake Mungu, nayo yote mtazidishiwa, sema Jehova Jireh. Bali utafuteni kwanza ufalme wake Mungu, nayo yote mtazidishiwa, sema Jehova Jireh.
Sikiliza ndugu mpendwa, ninazo habari njema kuhusu ufalme huu wa Mungu. Biblia inasema katika kitabu kile cha Luka sura yake ya 16 mstari wa 16, Torati na manabii zilikuwepo hata Yohana, na tangu wakati huo habari njema ya ufalme zinahubiriwa na watu wamekuwa wakijiingiza kwa nguvu. Tena Mathayo 11:12 anasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, hata leo hii, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu hauteka. Ndugu mpendwa, ufalme wa Mungu ambao tumekuwa tunausema katika wimbo huu ni wokovu unaopatikana kwa Yesu Kristo, na hivi unapaswa kuokoka hivi leo, na wokovu wako utathibitika katika mwisho wa safari. Mungu akusaidie. Sasa twendeni, twendeni kwa Yesu, kwani wokovu uokoke leo. Akuita Yesu upate wokovu, anakuja sasa.